Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili, kwa moyo mkunjufu kabisa. Nikukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kumbuka nikukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza udukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Majaliwa ashtukia upigaji fedha za umma, aagiza watu 72 wasakwe madede, waliohama waitwe, hatua miezi mitatu miradi yenye fedha tayari ikamilike. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Samia atengua uteuzi wa Gekul, habari katika ukurasa wa 7. Somalia EAC ni matumaini ya usalama, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Samia aunga mkono kuachana na vizuizi biashara mipakani, habari katika ukurasa wa 3. Biteko apongeza TRA kufikia asilimia 97.4 ya lengo. NMB, TBL, CRDB vinara ulipaji kodi, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Zanzibar kumwenzi Maalim Seif kudumisha amani, habari katika ukurasa wa 3. Wanafunzi 1600 wapewa elimu ya ukatili, habari katika ukurasa wa 17. Makatibu wakuu wakagua miundombinu Msomera, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumapili ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni tuhuma za udhalilishaji, utesaji, mbunge matatani, kijana adai kuingizwa chupa sehemu za siri kwa maagizo ya mbunge wa Babati mjini Pauline Gekul. Mwenyewe aelekeza aulizwe katibu wake, alisema suala hilo ni uongo na lipo kimkakati na limetua polisi. Ushirikina, vita vya biashara vyatajwa. Rais Samia atengua uteuzi wake wa naibu waziri. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likiwa na nukuu hapa, wakati wa maelezo ya kijana huyo ilibainika alitumwa kimkakati kuchota mchanga yeye na vijana wenzake wawili kwa lengo la kupeleka ukatumike kishirikina. Hussein Abrema, katibu wa mbunge. Lakini pia pana nukuu nyingine ya Hashim Ali, mlalamikaji, aliita polisi wakaja kutuchukua, tukakaa polisi siku 4, tukahojiwa kuanzia saa 2 mpaka saa 8. Siku ya 3 nikaitwa nikaulizwa tena, ulitumwa? Nikakana, nikarudishwa polisi. Ni Hashim Ali mlalamikaji. Undani wa taarifa hii upo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Othman ataka muafaka wa kitaifa mifumo Zanzibar, habari katika ukurasa wa 19. Jarida la familia mahousegirl wasomi wenye digrii zao mjini, habari katika ukurasa wa 12 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mzazi kumpa mtoto fedha ni neema au balaa, habari katika ukurasa wa 2 hadi ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika miradi ya shilingi trilioni 11 yazalisha ajira 17,000, habari katika ukurasa wa 19. Gharama kikwazo nishati safi, habari katika ukurasa wa 20. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumapili ya leo. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni onyo kwa utumiaji dawa nguvu za kiume, madhara yake ni baada ya miaka 5, daktari atoa neno, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mama mtoto wauawa kinyama, wahusika waondoka na vichwa, habari katika ukurasa wa 3. Wakulima walia na baa la njaa, athari za mvua, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nipashe limeandika 70 wajitokeza kufanyiwa upasuaji maumbile ya mwili. Othman asisitiza viongozi kuweka mbele uzalendo. Raia wafurahia kuachiwa kwa mateka Israel, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia kurasa wa mbele wa gazeti Nipashe umeandika maombi yanamtosha Vera Sidika, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba Sports Club yabanwa nyumbani, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii.
Ninalo gazeti Mzalendo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia azidi kufungua ajira, mwekezaji kujenga mji wa viwanda 200 kuzalisha maelfu ya ajira kwa vijana nchini. Habari katika ukurasa wa pili. Majaliwa aagiza msako wapigaji wa fedha za umma. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Mwigulu amwaga takwimu uchumi kupaa. Habari katika ukurasa wa tatu. Fahamu ugonjwa wa degedege. Habari ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Dr. Biteko ataka mbinu rafiki ukusanyaji wa kodi. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Mzalendo limeandika Chatanda ahimiza mrejesho wa matumizi fedha za umma. Habari katika ukurasa wa 7. Rais Samia amng'oa Pauline Gekul. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo katika ukurasa wake wa mbele. Ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni siku 16 kupinga udhalilishaji, Dr. Samia kuongoza matembezi. Habari katika ukurasa wa 3. Viongozi zingatieni uzalendo, Othman. Habari katika ukurasa wa 3. Mradi wa West X Project umesaidia vijana. Somalia yakubaliwa rasmi EAC. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. UAE yasitisha safari za ndege kwa hali mbaya ya hewa. Habari ni katika ukurasa wa 9, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi. Pata nakala yako uweze kusoma kwa undani zaidi. Gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni ziara ya Majaliwa Songwe yaibua mengi, uwezi wa fedha za umma watangaziwa kiama, aagiza watu 72 waliokwapua fedha za serikali wasakwe warudishe, atoa miezi 3 uongozi wa mkoa wa Songwe kukamilisha miradi yote. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Miradi 296 Zanzibar kuzalisha ajira 17,000 kwa wazao. Habari katika ukurasa wa pili. Wimbi la uwajibikaji lazidi kuongezeka mkoani Singida. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Paul Makonda atinga kwa Kardinali Pengo kuchota baraka. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Samia aichangia Karume Boys shilingi milioni 50, atoa maagizo TFF ZFA. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari katika ukurasa wake wa mbele. Lakini pia ninalo gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia akili kilio cha wanyonge, amfuta kazi naibu waziri wa Wizara ya Katiba na Sheria Mheshimiwa Pauline Gekul. Wadau wasisitiza sheria ifuatwe kufuatia unyanyasaji waliofanyiwa vijana wazalendo. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Profesa Mbarawa atoa miezi 6 kukamilisha bandari ya Kemondo Bukoba. Habari katika ukurasa wa 3. Wabadhirifu fedha za umma kusakwa, Majaliwa watoa neno. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti wa Machinga limeandika Profesa Lipumba, sisi tunaunga mkono siasa za maridhiano. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti wa Machinga. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani siku hii ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ikiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Benchika ni wakute nyota wote kambini, ateta na Mwanaspoti sare yatibua mabosi Simba. Habari katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 wa gazeti hili, matokeo ikiwa ni Simba 1 ASEC Mimosas 1. Yanga ilifia hapa, Diarra atajwa, yapewa mbinu kuiua Al Ahly. Habari katika ukurasa wa 9. Geita na Mungo vita ya kibabe, Usela waiponza Kundemba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika boli la Kipre Junior la mkosha Dabo. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. City Liva ngoma draw da Ken mwendo wa rekodi. Striker huyo aliyetoa msimu huu ameendelea kufunika ligi kuu ya Ujerumani. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 18 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika TPL leo Jumapili ni JKT Tanzania dhidi ya IF, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni Azam Complex. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Simba yaanza kwa sare, Samia awajaza noti Karume Boys Zanzibar, Gamondi afuta mapumziko Yanga. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Irene Paul, sanaa bila skendo inawezekana. Habari katika ukurasa wa 21. Dumbaro ampa heshima Ikangaa Ladies First. Habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe katika ukurasa wake nyuma habari za michezo na burudani limeandika Simba ya bano nyumbani yagawana pointi na ASEC Mimosas, Benchika kuanza kibarua. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga yahamishia karata kwa Al Ahly, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ten Hag sijagombana na Varane, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti Mwanahabari ukurasa wake nyuma habari za michezo limeandika Simba yagawana alama na ASEC Mimosas kwa Mkapa, Gigimane Mbaluru wazua gumzo mitandaoni, Rais Samia azitaka ZFA TFF kuwekeza kwa vijana, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Mwanahabari. Lakini pia gazeti wa Machinga katika ukurasa wake nyuma habari za michezo wa Machinga Sports, Simba yashindwa kutamba nyumbani, yatoka sare ya 1-1 na ASEC Mimosas kwa Mkapa. Manchester City yabanwa mbavu na Liverpool, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Samia ataka jitihada kuongezwa zaidi sekta ya michezo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti wa Machinga Jumapili ya leo. Ukurasa wa nyuma wa gazeti wa Machinga unakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.